Uncle Shamte ambaye ni mume wa Mama Dangote ameokana watoto wake hadharani kabisa, na hii imetokea baada ya Uncle Shamte kuulizwa kwa nini hayuko karibu na familia yake. Na mwisho wa siku bana, nikukumbushe kwamba mbanga zimekuwa ni nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa Uncle Shamte ni miongoni mwa washikaji ambao pia wameitenga familia yake kabisa kabisa kabisa. Sasa sakata zima bana limeanzia kama hivi, ni pale ambapo Uncle Shamte alijaribu kumpa pongezi Diamond Platnumz baada ya kupiga picha na familia yake. Nikukumbushe kwamba kwa kipindi hiki cha siku mbili ama siku tatu hivi Diamond Platnumz alibahatika kwenda SA ama South Africa kwa ajili ya kwenda kuonana na familia yake, ambapo alibahatika kuonana na Zari the Boss Lady ambaye ni mzazi mwenzake pamoja na Princess Tiffah, Prince Nillan, na mwisho wa siku mpaka zikawa ni nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii baada ya picha ambayo alikuwa ameposti Zari the Boss Lady kupitia kurasa wake wa Instagram. Mbanga zikawa ni nyingi sana, watu wakawa wamezungumza mambo mengi sana. Watu wakasema kwamba Zari pamoja na Diamond Platnumz ni watu ambao pia wamesharudiana katika mahusiano ya kimapenzi. Lakini yote 9 10 kuhusiana na pongezi za Uncle Shamte baada ya kuposti picha ya pamoja ya Diamond Platnumz, Zari, Tiffah Dangote pamoja na Nillan, na mwisho wa siku pia pale chini akaandika vitu ambavyo vilikuwa vinampa pongezi Zari. Na baada ya hapo pia mashabiki wakaja juu kumuuliza kwamba Uncle Shamte, mbona unampa pongezi Diamond Platnumz wakati wewe kile ambacho unampa pongezi haukuwahi kukifanya? Kutokana na familia yako bana, watu wengi wanatamani kujua, lakini haujawahi kuiweka wazi kabisa. Na mwisho wa siku pia nikukumbushe pia kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea katika familia kwake Diamond Platnumz kuhusiana na sakata la Diamond Platnumz kuikumbuka familia yake mpaka akafunga safari kwenda SA, inazungumzia South Africa. Sasa kile ambacho alikuwa amekifanya mtu mzima Diamond Platnumz, Uncle Shamte akasema kwamba kuna umuhimu pia wa kumpa pongezi. Sasa kile ambacho amekiandika Uncle Shamte kikaja kumgeukia kwa upande wa pili, mashabiki wakasema kwamba kile ambacho alikuwa amekiandika bana, mbona yeye mwenyewe akifanyi? Sasa kupitia akaunti ya Uncle Shamte aliandika kama hivi: unafanya vizuri sana Nasibu, maisha yanataka hivyo baba. Alafu akaweka emoji ya kushukuru, au sio? Sasa mwisho wa siku pia kuna shabiki ambaye akamuuliza, wewe naye mjomba, mbona wako umewasahau kama maisha yanataka hivyo? Chini Uncle Shamte akajibu akasema kwamba unawajua au ndo ili mradi uandike kitu, haya yanaonyesha uhalifu. Kwa mwisho wa siku bana, kile ambacho amekiandika kikaonyesha kabisa pia amejaribu pia kuwakaa na watoto wake ambao pia inasemekana kwamba ni wakubwa kidogo, lakini pia hajataka kuwaweka hadharani kabisa. Kwa hiyo niandikie comment yako kile ambacho umekisikiliza. Unadhani kwamba kitu ambacho amekifanya Uncle Shamte ni kitu sahihi? Niandikie comment yako na kwa nzuri tam safi OG. Hii inaitwa Daily Dose, kutu mara tatu asubuhi, mchana pamoja na usiku, na hakikisha kwamba kila siku unaendelea kupata burudani nzuri kabisa kushade katika mwaka huu 2021, alafu inakuwa ni safi nzuri tam OG, si ndio? Katika mwaka huu 2021 tushakumilikisha kuwa na kwako kabisa since day one, na heyo ifanye kuwa na kwako kwa kabisa kwa kuendelea kushare matukio kadha wa kadha ambayo yatakuwa yanafanyika hapa ama yanapostiwa kupitia KIM Media, alafu itakuwa ni nzuri tam safi OG. Nifuate kupitia Instagram natumia kama Otman Rogers, lakini pia tufollow kupitia KIM Media, utakuwa umetupata vizuri kabisa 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 kabisa. Asante kwa kwamba kila siku unahakikisha kwamba una share, kulike na kucomment kupitia KIM Media. Umetisha kina wanaume kinyo unafanya ni nzuri, ni tamu, ni safi OG. Nikukumbushe kwamba hii ndio timu pekee kabisa in town ambayo inakusogezea mastori yote makali ambao wanafanya vizuri katika upande wa burudani, alafu inakuwa ni nzuri tamu safi OG. Asante kwa time yako nzuri na kipekee kupitia KIM Media. Niseme kwamba asante na bye bye kwa sasa.